Kuomba na kumsaidia hata mtu mwingine pia kuomba. Alafu tatu, anasema uimbaji, lazima mwimbaji awe mtu mnyenyekevu. Awe mtu
Mnyenyekevu.
mnyenyekevu. Na mtu mnyenyekevu ni mtu ambaye hajivunii cheo chake, ni mtu ambaye hajioni ni bora kushinda mwingine, ni mtu ambaye amejiweka chini. Wimbo wa Mama Maria, moyo wangu wamtukuza Bwana. Bikira Maria anasema, anaonyesha unyenyekevu wake, anaonyesha unyenyekevu wake. Yeye hachukui kiburi kwamba ameteuliwa na Mungu awe mama wa Mwokozi. Hebu jiulize, kama ingelikuwa wewe ndiye ambaye malaika Gabrieli alikutokea na akakwambia, Wanja, wewe utakuwa ni mama wa Mwokozi, tungepata mahali pa kupitia? Ungekuwa unaenda huko, kila mtu lazima afanye nini? Mutijui. Lakini Mama Bikira Maria yeye alichukua hayo yote, hata hakuna mtu aliyejua kwamba huyu atakuwa mama wa Mwokozi. Unyenyekevu, anasema Baba Mtakatifu Francisco, ni wa muhimu, na sio tu wa muhimu kwa mwimbaji yoyote. Unyenyekevu ni wa muhimu kwa mapadri, kwa mashemasi, kwa wahudumu wote wa neno la Mungu. Lazima waishi maisha ya kunyenyekea. Yetu ni kumuinua Kristu. Wewe ukiwa mwimbaji, kazi yako ni kumuinua nani? Kristu. Sio wewe mwenyewe. Sio wewe mwenyewe. Jukumu letu ni kumuinua Kristu. Kila mtu amuone Kristu, kila mtu amtambue Kristu, kila mtu amjue Kristu. Mambo mengine ambayo yanaharibu vikundi kama hivi pia ni kutoheshimiana, kukosa heshima kwa wengine. Mnaweza kosa heshima kwa viongozi na hata mnaweza kosa kuheshimiana nyinyi kwa nyinyi kwa nyinyi. Heshima lazima idumu, na ndiyo sababu vikundi kama hivi vinakuwa na mkataba ama vinakuwa na utaratibu, vinakuwa na mwongozo, kwamba mwongozo wa kikundi cha kwaya ni kipi, kwamba yoyote anayetaka kuingia katika kikundi hiki anapaswa kuwa mtu wa namna gani, maadili yake yanapaswa kuwa ya aina gani. Tukiongozwa na mwongozo huo, tutaheshimiana, tutakuwa na tutaishi pamoja kama wana wa Mungu, tutafanya kazi yetu kwa pamoja. Lakini pakikosa na heshima, hakuna lolote litakaloweza kuendelea hata kwa kikundi chenyewe. Mara nyingine tunasahau kwamba sisi ni kikundi cha kwaya. Sisi ni kwaya ya kanisa. Sisi ni kwaya ya kanisa. Sisi sio orchestra Super Mazembe, si ndio? Kwa sababu orchestra Super Mazembe hawakuji kuimba kanisani. Wanaenda kuimba wapi? Wanaenda kuimba kwenye manyumba ya bustani na starehe na kujivinjari. Sisi ni kikundi cha wanakwaya. Na sala ni sehemu moja ya muhimu sana katika maisha ya waimbaji. Sala. Na ndio nataka ujiulize, ni wakati wa mwisho gani nyinyi kama kikundi cha kwaya mlikuwa labda na recollection ama hata retreat? Ni lini mlikuwa naye mwisho? Kwa sababu sala ni sehemu ya muhimu. Na sala inakuwasaidia nyinyi kurudi nyuma na kujiangalia. Inawapa nafasi ya kuona, je, Tuko katika mkondo ama tumeanza kuondoka katika nini? Katika mkondo. Na wakati unaona kunakuwa na shida katika kwaya yenu, jiulize kila wakati, tuliomba pamoja lini? Kwa sababu wakati tunaanza kukosa kusali, vitu vingine vinachukua nafasi ya sala katika vikundi vyetu. Kwa hivyo lazima pawe pia hata katika kwaya pawe na yule ambaye anaongoza katika maisha ya kiroho. Wengine labda katika parokia zenu mna padri ambaye anawasimamia, mumemuuliza mkamwambia, Father, tunataka retreat ama Father, tunahitaji recollection. Kama mnapata nafasi ya kuja kufanya practice, hata nafasi ya sala lazima mfanye nini? Mpate. Lazima mpate pia nafasi hiyo ya sala. Kwaya zingine zimekuwa kwamba hata vita wako tayari, hata kwa vita, si ndio? Wako tayari hata kupigana na padri, wako tayari hata kupigana na kila mtu. Hiyo si kwaya ya kanisa. Wakati uko tayari kupigana, sasa ujue mumebadilisha kwaya hiyo, na sasa ibilisi ndiye ambaye amechukua control. Hiyo kwaya siyo ya kanisa sasa, hiyo kwaya ni ya mambo mengine. Tuwe watu ambao tuko tayari kusikia na kuelekezwa. Mapadri ni viongozi wetu wa kiroho. Wanapowaelekeza, jua kuna kitu labda ameona ama kuna kitu anajua na anataka kutuelekeza katika njia iliyo sawa sawa. Kwa hivyo utiifu ni wa muhimu kwa kila mwanakwaya. Kutii ni kwa muhimu kwa kila mwanakwaya. Mwalimu anaposimama kufundisha, hakuna kitu kikubwa anahitaji kutoka kwako kama kutii. Umusikize na ufuate. Yeye ndiye anayekusikiza, anasikia sauti yako kama ni mzuri, na atakurekebisha mahala ambapo sauti yako ni mbaya. Kutii. Bikira Maria alikuwa mtiifu, na katika utiifu wake alisema, mimi ni mjakazi wa nani? Wa Bwana, nitendewe unavyonena. Kwa hivyo kutoka kwa Bikira Maria tunaweza kusoma na kuona mambo mengi yanayoweza kuwasaidia nyinyi kuendeleza vikundi vyenu vya uimbaji. Kwa hivyo tuliposoma somo la kwanza lilituonya kuhusu vitu vingi ambavyo vinaweza kutuharibu sisi: fitina, nidhamu mbaya, hujuma. Unaweza kuwa na hujuma, na mtu mwenye kuwa na hujuma ni mwenye kutaka mambo yaharibike, yeah? Unajua, unaposema kwamba leo wewe hautaenda kuimba, hiyo ni hujuma, eh? Unaposema leo sitaenda kuimba ni hujuma, na unahujumu nani? Unahujumu kazi ya Kristo, kwamba sasa wewe unasimama mbele kuzuia kazi ya Kristo isifanye nini? Isiendelee. Usiwe kikwazo, usiwe kikwazo kwa kazi ya Kristo kuweza kuendelea. Mambo hayo ni machache tu ambayo nimetaja, ambayo mara nyingi yanaharibu vikundi vyetu, ambavyo ni vikundi vizuri vinavyoweza kuboresha maisha ya imani na vinavyoweza kuleta wengi katika kushiriki maisha ya